Leo inaweza ikawa mwisho wa mahusiano yetu au ikawa mwanzo wa kujenga mahusiano mazuri mimi na wewe. Franco, ni kweli ulilala na mamangu mzazi?
Ya, ni kweli.
Franco, na jambo hilo limetokea tukiwa tumejuana au bado hujanijua mimi?
Zulea, ni kweli unahitaji kufahamu ukweli?
Ndio.
Odi.
Zura, vipi?
Salama Franco. Nilikuwa naomba msaada. Mamangu ana hali mbaya sana. Nilikuwa naomba msaada tumpeleke hospitalini.
Mama ana hali mbaya?
Vibaya mno, mamangu ana hali mbaya sana. Nakuomba please.
Twende, twende, twende. Hey, Simon. Ah, mwanangu nilikuwa na shida na fedha kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Tatizo unanitenga, unanitenga. Utakuja baadaye tuzungumze vizuri, si ndio? Ah, sawa, hamna shida.
Franco.
Niambie Simon.
Naona umefubaa siku hizi. Shida nini?
Ah, ndio hivyo. Ila kwa kuwa ndugu yangu umefika, najua kuna kitakachoharibika.
Ndio. Sio kama sipendi kukupa madili, ila mambo ni mengi. Ila kwa kuwa nimefika, imeisha.
Na, nipe mchongo.
Okay. Iko hivi. Kazi ya leo ni tofauti na kazi za nyuma.
Ndio.
Kuna mama anahitaji mtu wa kulala naye.
Ndio.
Na sio short time kama ulivyozoea. Anaitwa Madam Nawati.
Sawa. Ila tu umesema upo tofauti na michongo ya siku za nyuma, kwa nini?
Anahitaji ulale naye usiku mzima.
Simon, kulala naye usiku mzima? Wewe unahisi ni kazi rahisi kulala na mtu mzima kuanzia usiku mpaka asubuhi?
Unahitaji mchongo ama nimpatie mtu mwingine?
Sawa. Mimi nahitaji huo mchongo. Analipa kiasi gani?
Ni 500,000.
500,000.
Ya, 500,000.
Sawa. Karibu.
Asante, mambo.
Poa, poa.
Niko poa.
Pita ukae. Sijazoea kukuona ukiwa unakuja asubuhi kiasi hiki.
Ni kawaida tu, hata usijali. Hata hivyo nilikosa muda kabisa wa kuja kukushukuru. Kwa hivyo nimeona nije nikushukuru.
Nafikiria bi mkubwa atakuwa anaendelea vizuri bila shaka.
Yeah, mamangu anaendelea vizuri. Lakini Franco, unajua nilikosa muda wa kukushukuru kabisa. Asante sana kwa yote ulionifanyia.
Lakini mimi sikufanya kwa ajili ya lengo lingine.
Hapana, usiseme hivyo. Mimi nimeamua mwenyewe kushukuru kwa staili hiyo. Kwa hiyo please.
Franco, na vipi kuhusu mahusiano yako na Zuhura?
Kiukweli kuhusu mahusiano yangu mimi na yule mwanamke, haya hapo sasa. Maana tulijitahidi sana kupambania afya ya mama yake, lakini hatukufanikiwa kuokoa maisha yake. Na pindi tu yule bi mkubwa alipofariki, Zuhura alishindwa kuhimili, naye alijiua. Kwa hiyo toka hapo, lakini pamoja na yote, naomba unisamehe.
Franco, mimi siwezi kuwa pamoja nawe tena Franco. Franco, umelala na mamangu mzazi. Kuanzia toka ni mahusiano umekuwa na wanawake zaidi ya wanne Franco, na bado unanihitaji mimi kwenye maisha yako. Sitaweza kuvumilia Franco.
Lakini Zuleia, kwa sasa nakupenda wewe tu. Hakuna msichana yoyote anaweza kunipa furaha tena isipokuwepo wewe. Hebu naomba nielewe.
Naomba na kuomba iwe mwanzo na mwisho mimi na wewe Franco.
Zuleia. Zuleia. Zu. Kwa nini unahitaji kuondoka?
Franco, nimekwambia achana na mimi Franco, usinifuatilie tena.
Lakini mimi nakuhitaji. Na yote yaliyotokea yale yalikuwa ni maisha yangu ya nyuma. Kwa nini unashindwa kunielewa? Unaanzaje kunihukumu kwa vitu ambavyo vilishapita nyuma? Eti Zuleia.
Franco, nimekwambia siwezi kuendelea na wewe tena Franco. Ni kipi ambacho uelewi? Achana na mimi pamoja na familia yangu, mimi na mama yangu Franco. Yote yaliyotokea yashapita.
Zuleia, kama ningekuwa kweli nina nia ya kukuchezea, basi nisingeachana na ule mwanamke. Wewe ulinikuta mimi nipo katika mahusiano, umesahau. Lakini nilikubali kumwacha yule mwanamke kwa sababu nakupenda wewe. Na pili, una kiumbe changu katika tumbo lako, usisahau hilo. Jaribu kutokuwa mbinafsi. Huyu mtoto anahitaji malezi yangu mimi pamoja na wewe. Unanielewa?
Lakini Franco, mimi naogopa. Naogopa kuendeleza mahusiano na wewe Franco. Naona kila siku nitakuwa naumia Franco, na sitaki kuwa hivyo.
Hilo haliwezi kutokea hata siku moja. Umenielewa? Twende nyumbani.
Unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number.
Unatoka wapi sasa hizi?
Si nikwambia naenda kazini.
Kazini ndo sasa hivi?
Kwa hiyo nafikiri mimi nimetoka wapi?
Alafu narudi ukiwa unanuka pombe. Victoria, uko serious kweli?
Cha muhimu wewe umekula, umelala, umeamka, umependeza. Hayo mengine niachie mimi. Alafu acha kunifuatilia, sawa?
Hello babe.
Hello?
Yes babe, mambo.
Poa, niambie mpenzi wangu.
Samahani mpenzi, mama kanipigia simu kaniambia anataka tukutane nyumbani tukaongee, kwa hiyo natoka kidogo.
Oh, serious?
Ndiyo, niko serious.
Ah, sawa, hamna shida.
Aya.
Baadaye, si utarudi leo leo lakini.
Ndiyo, baadaye narudi.
Haya, bye.
Okay babe, nakupenda.
Nakupenda pia.
Okay, bye.
Unakumbuka nilikwambia nini kuhusu Franco mtoto wangu?
Ndio mama, nakumbuka.
Na nilikueleza kila kitu kuhusu mimi na Franco, si ndio?
Ndio mama.
Haya basi, sasa naomba unipe majibu. Umefikiria nini au umejipanga nini kuhusu huyo Franco?
Mama, mi nimeshaongea na Franco na nilichoamua ni kwamba mi siwezi kuwa mbali na Franco, siwezi kuachana na Franco kabisa mama.
Unasemaje Zulea? Unasema nini? Yaani ina maana mimi kujitoa mwanga kukueleza ukweli wote kuhusu mimi na Franco na jinsi ilivyokuwa. Leo hii unataka kuniambia kwamba oh, mimi siachani na Franco kwa sababu na kiumbe chake. Ni watoto wangapi wamezaliwa bwana hawana baba wanazaliwa. Mimi sasa nakuahidi leo kwamba huyo mtoto mimi nitamlea mwanzo mwisho. Wala usiwe na shaka, na sitaki unijibu. Swala ni sitaki kukuona wewe na huyo Franco.
Nataka mwanangu alelewe na baba pamoja na mama.
Hivi unajielewa? Yaani huna hata aibu. Yaani huna hata haya. Kwamba eti mimi na Franco tulikuwa zamani, wewe sasa. Kwa maana hiyo sasa hivi wewe sio mtoto wangu, zamani ulikuwa mtoto wangu.
Mama, siwezi kuachana na Franco na hilo ni neno langu la mwisho kwako.
Zulea!
Yusuf, unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Kwa nini?
Victoria, nimechoka na mambo yako. Nimechoka kila kitu ambacho unanifanyia. Kwa hiyo nimeamua nikuachie huru.
Naomba nisamehe. Unajua ni uchovu tu wa kazi ndio unanifanya niwe nimechanganyikiwa.
Victoria, unanitukana sana. Alafu sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Na kila unapofanya hili swala nakwambia sipendi uwe unanivunjia heshima. Nahitaji ujue thamani yangu iko wapi. Lakini imefika stage unanifanya nijihisi kama vile mimi ni mbwa, ni mtu ambaye sina thamani, yani siwezi kiukweli.
Unajua sasa hivi nina vitu vingi sana. Kuna muda mwingine wafanyakazi wananichanganya. Nashindwa kujizuia. Naomba nisamehe.
Jana umerudi muda ambao sio mzuri, ukiwa umelewa. Alafu nilipokuuliza ukawa unanijibu shit. Unanijibu majibu ambayo kama vile unaongea na mtoto mdogo.
Ni mapenzi gani hayo?
Sana sana mimi bado nakupenda. Asante.
Victoria, unajua naomba usirudie tena.
Sitarudia tena. Nakuahidi.
Kweli.
Tiger. Nakuaje ndugu yangu?
Fresh.
Muda mrefu sana hatujaonana ndugu yangu.
Kweli kabisa.
Lakini hata kunitafuta unaonyesha nyingi.
Unajua mipango ya hapa na pale, si wenyewe tuna namna gani vipi tunavyoishi na kwa kipengele mjomba. Lakini tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Sawa sawa. Mimi nimekuita hapo, kuna jambo moja nataka tuzungumze ndugu yangu. Unajua tangu nimerudi Zuleia sina mawasiliano naye kabisa. Lakini nimejaribu pia, yani nilivyorudi nilikuwa nikijaribu kumpigia simu hapatikani. Nikajaribu kwenda nyumbani kwao, nikaonana na dada yake, tukafanya vitu vingi, lakini mwisho wa siku nikafanikiwa kumpata. Nilipokwenda nyumbani kwake, kiukweli alichoniambia kimeuvunja moyo wangu. Anaonesha kabisa hanihitaji hata kuniona. Na hata hatua ya mwisho kabisa nimekutana naye, nikajaribu kumuomba basi hebu twende tukazungumze, anipe hata time anisikilize, ni kwa nini mimi niliondoka hata bila kumpa taarifa. Lakini amekataa kata kata. Sasa hata sijui nifanyaje.
Du, kwanza pole.
Asante.
Kwani hata hapo ulipo ukimpigia simu hapokei?
Simu zangu hapokei. Yaani hapokei simu yangu yoyote, na nilivyoonana naye nilimwambia kabisa, pokea simu zangu, lakini haoneshi ushirikiano juu ya hilo. Kwa maana ni nahisi kabisa anihitaji. Lakini sasa wewe unafahamu mimi ni kiasi gani nampenda. Nampenda sana Zuleia na siwezi kumwacha. Kwa hiyo
Unajua mimi sipendi kuwa una jaziba muda wote au muda wote ukiwa kuna vitu fulani ambavyo unavyovipitia. Unajua mimi najisikiaga vibaya sana. Kwa hapo ulivyofikia, wewe niruhusu tu nifanye jambo lolote lile ili moyo wako uweze kufurahi
tumteke. Nahisi itakuwa ni njia salama zaidi kwangu, sababu itakuwa pia ni source ya mimi kuweza kumpata kiurahisi, kwa sababu hataki hata kuzungumza na mimi. Sasa nafikiri hiyo inaweza ikawa njia sahihi ya yeye kurudisha mahusiano yake kwangu.
kabisa. Hilo bro kwangu limeisha. Wewe nipe information tu ni wapi naweza kumleta nikishamteka.
Sawa. Mimi nafikiri nitakueleza kila kitu, isipokuwa nikuahidi kitu kimoja rafiki yangu. Yaani kama utalikamilisha hili swala, sikufichi, nitakulipa.
Umerudi na kuona hauko sawa. Shida nini mpenzi wangu?
Siwezi kuwa sawa Franco. Nimetoka kuongea na mama. Tumeishia tu kugombana Franco. Na hamna chochote tulichoongea. Franco, japokuwa nakupenda sana na nahitaji kuwa na wewe, lakini bado sihitaji kuwa mbali na mama yangu Franco.
Unajua Zuleia, hii hali hata mimi inanichosha kwa kiasi kikubwa sana. Lakini nakupenda na nina imani kila kitu kitakaa sawa. Kuwa na subira.
Kwani naamini nitakuwa sawa na mama?
Ya, naamini bi mkubwa atakuelewa.
Haya, sawa, hamna shida. Nakupenda sana Franco, sihitaji kuwa mbali na wewe katika maisha yangu.
Hata nikiyatazama macho yako naona ni kiasi gani unavyonipenda. Nakupenda pia.
Halafu mimi nasikia njaa, nataka kula.
Sawa. Unahitaji kula chakula gani?
Nachokipenda.
Naenda kukuchukulia. Ila naomba na wewe kaoge ili mradi niandalie chakula changu ninachokipenda. Sawa.
Sawa, mna shida.
Hata akiambiwa nakupenda wala hasiki, ila vitendo. Kipofu hata akiambiwa nakupenda wala haoni, ila vitendo. Girl, you are the best.
Karibu.
Hey. Hey.